NBC Championship League 2024-2025.
Habari na hujambo mpenzi mtazamaji wa TV3. Karibu mkoani Morogoro. Karibu katika harakati mpya za kupambania kupanda ligi kuu Tanzania bara katika msimu mwaka 2025-2026 kutoka katika michuano ya NBC Championship League ndani ya TV3 katika msimu mwaka 2024-2025. Kikosi cha Transit Camp akiwa nyumbani dhidi ya kikosi cha Polisi Tanzania wakongwe Idi Mbaga akiweza kuiongoza kikosi cha Transit Camp, mchezaji wa zamani kikosi cha African Young Africans, sasa akiwa katika majukumu ya mwendelezo mwingine ya kuhakikisha kikosi cha Transit Camp wanapata nafasi ya kuweza kuiona michuano ya ligi kuu Tanzania bara. Kikosi hicho ambacho kinatokea katika jeshi la wananchi Tanzania JWTZ dhidi ya kikosi cha jeshi la polisi Tanzania Polisi Tanzania ambao wamevalia jezi zenye rangi nyeusi. Leo ni vita ya kijeshi ambayo itaweza kuzitafuta dakika 90 za mchezo. Hajakuwa na matokeo mazuri kwa upande wa kikosi cha Transit Camp katika michezo mitatu ambayo amecheza, lakini pia amekuwa na matokeo mazuri kikosi cha Polisi Tanzania katika michezo mitatu ambayo amecheza, wameweza kuhakikisha ameweza kupata alama tatu muhimu katika mchezo uliopita dhidi ya kikosi cha Kiluvya, lakini mpaka sasa kikosi cha Transit Camp wanako katika nafasi ya kuweza kutumia dimba la Jamhuri mkoani Morogoro kuhakikisha wanaweza kuvuna alama tatu muhimu leo dhidi ya kikosi cha Polisi Tanzania. Hao ni waamuzi ambao wanaweza kuzisimamia sheria 17 za soka leo katika mtanange mkali kabisa, wakiweza kuongozwa na mwamuzi wa kati Danis Mwanda aka Baba G kutokea Mbeya, lakini pia mwamuzi msaidizi nambari 1 ni Laurent Kabunda kutokea Simiyu, msaidizi nambari 2 ni Laurent Mwambemba kutokea Songwe, lakini pia fourth official ni Gehat Haule kutokea mkoani Morogoro, match commissioner ni Baraka Lazima Jamali kutokea mkoa wa Mtwara, general coordinator ni Ernest Ndanda kutokea katika mkoa wa Morogoro. Mechi kali, mechi ya kuvutia, mechi kali, mechi ya kuvutia. Tutaendelea kupata nafasi ya kuweza kuitazama katika channel 131 kote ya kamu chako cha antena 197 kwa kufuatia kupitia kamu chako cha dishi. Hii ni Star Times tu pekee na ni michuano ya NBC Championship itakuwa hapo moja kwa moja. Nahodha wa kikosi kwa upande wa kikosi cha Polisi Tanzania na nahodha kikosi kwa upande wa kikosi cha Transit Camp wako hapo Kasim Hassan center back kwa upande wa kikosi cha Transit Camp, lakini pia akiwa na mlinda mlango wake Christopher Nyankanda kwa upande wa kikosi cha Polisi Tanzania na nahodha wake wa kikosi cha Polisi Tanzania Kasim Hassan, lakini pia kwa upande wa kikosi cha Transit Camp yuko hapo mkongwe Kisatu, kiungo wa zamani kikosi cha Green Warriors, kiweza kuchagua ni wapi ataweza kuanzia katika zile dakika 45 za kipindi cha kwanza. Tukianza na mwenyeji kikosi cha Transit Camp akianza na mlinda mlango Hamisi Yusuf, mlinzi wa kulia ni Peter Nsunza, wa kushoto ni Saidi Zaidi Ibrahim Saif, lakini kwa upande wa walinzi wa katikati yuko Rashid Shila kishikiana vizuri na Donald Chalamila. Eneo la kiungo yuko Saidi Idioze Pogba na Othman Kisatu kishikiana vizuri na Hassan Gumbo, mdogo wa damu kabisa wa kiungo wa zamani kosi Young Africans Simba Rashid Gumbo. Huyu ni Hassan Gumbo, jezi nambari 10 mgongoni. Karegea Wazanga winga kulia, winga kushoto ni Ramadhan Dunia. Eneo la shambaji katikati yuko Idi Mbaga chini ya kocha Ali Ali kwa upande wa kikosi cha Transit Camp. Lakini pia kwa upande wa kikosi cha Polisi Tanzania ambao wametoka kupata ushindi dhidi ya kikosi cha Kiluvya katika dimba hili la Jamhuri, wameanza na mlinda mlango wa mkongwe Christopher Nyankanda. Dua hilo likiendelea kupigwa kwa upande wa kikosi cha Transit Camp ikiwa na Kisatu nahodha kikosi, lakini pia kwa upande wa kikosi cha Polisi Tanzania yuko Christopher Nyankanda mlinda mlango, lakini beki wa kulia ni Dennis Mushi Cuthbert, Steve Masisi upande wa kushoto, walinzi wa katikati ni Kasim Hassan na Leonardo Kisoli. Eneo la kiungo yuko Baraka Mwambule, Seman Juma SN kiungo zamani kosi ya Mbeya Kwanza na Yohana Shija. Eneo la shambuliaji yuko Faridu Majidu, Christopher Haule na Taimul Makame katika safu ya ushambuliaji chini ya kocha Bernardo Fabiano. Kwa upande wa kikosi cha Polisi Tanzania hao ambao wameweza kuvalia jezi zenye rangi nyeusi.
Benchi hilo likiongozwa na Bernardo Fabiano kwa upande wa kikosi cha Polisi Tanzania, akiwa na kocha msaidizi Saidi Abdalla, kocha ambaye amedumu muda mrefu ndani ya kikosi, lakini kwa Bernardo Fabiano ni msimu wake wa kwanza na huu ni mchezo wake wa nne akiwa ndani ya kikosi cha Polisi Tanzania. Kwenye kipaza ni Fantastic Gwamaka, Bobo Mkali, Mkongwe, Misuli ya Imani, mkurugenzi 18. Tuko hapa moja kwa moja kuweza kupa simulizi za matangazo haya mazuri kabisa kwenye mchezo wa kwanza, kuweza kuwapa matangazo mubashara kabisa kutoka katika dimba la Jamhuri mkoani Morogoro. Leo tutakuwa na mechi mbili. Hii ni mechi ya kwanza, Ali Ali akiweza kuiongoza kikosi cha Transit Camp moja kwa moja kuishuhudia. Hii ni mechi ya kwanza Transit Camp akitumia dimba la nyumbani. Umiliki ni kwa upande wa kikosi cha Transit Camp. Ibrahim cheza na Saidi Jose Pogba. Kisatu. Peter Nsunza. Cuthbert Mushi meinua haraka haraka kumtafuta Majidu, kinifika mlinda mlango. Haya, imeanza juu katika nafasi nzuri, gonga kichwa Rashid Shila. Cheza Kalegea Wazanga. Yuko nayo mlinzi wa kati Ze Pogba. Msimu uliopita akumaliza katika michezo takribani michezo 6 ya mwisho. Mkono wake wa kulia ambao amefunga bandage. Haya, Kalegea Wazanga katika nafasi nzuri. Fika Christopher Nyankanda. Polisi nao pia akapoteza kwa bao 1-0. Lakini pia mchezo wa pili kikosi cha haya imewekwa ndani, cross katika nafasi nzuri, bado shindwa kutumia nafasi. Kikosi cha Polisi dhidi ya kikosi cha TMA, Polisi akipoteza. Lakini pia katika mzunguko wa tatu Transit Camp walikuwa nyumbani akapoteza dhidi ya kikosi cha Geita. Meja Jenerali Isamuhyo. Luka kichwa amecheza. Kichwa kizuri kabisa kile kimechezwa. Haya, nafasi imetengenezwa. Kaa vizuri mlinda mlango Hamisi Saif. Majidu Faridu. Haya, amefanikiwa kugeuka. Sema Juma SN. Cuthbert Mushi. SN Seleman Juma. Kiungo wa zamani kikosi cha Mbeya Kwanza. Katika njia Idi Mbaga Momo. Fika tena Kalegea Wazanga amemchukua mtu. Eko chini. Kila adhabu kuelekea katika lango la kikosi cha Polisi Tanzania. Christopher Nyankanda mlinda mlango ambao Polisi alishuka naye kutoka ligi kuu mpaka NBC Championship League. Kaendelea kupambana tena kwenye msimu mwingine. Msimu uliopita alikuwa na kocha John Tamba ambaye kwa sasa hayupo, timu ipo chini ya Bernardi Fabiano. Kuna uongozi umeona bora badili gia kuna na mwalimu mwingine kuhakikisha wanapata nafasi ya kurejea katika michuano ya ligi kuu. Mpaka sasa Polisi Tanzania michezo mitatu, shinda mchezo mmoja, kipoteza michezo miwili. Nafasi imechezwa kwenda juu, Idi Mbaga Momo na kuchonga Christopher Haule kwa mguu wake wa kushoto. Ianza juu katika nafasi nzuri, fanikiwa kucheza Leonard Chalamila. Saif Ibrahim.
Haule ameanziwa Leonard Kisoli, pasi ya nyuma ya Yohana Shija kwa mlinda mlango, ama kuicheza nje. Essence Suleiman Juma Masisi, Mushi Cuthbert ameinua kumtafuta Taimul Makame, imefika kwake Makame Taimul. Dennis Mushi mtu wa Majalo ameweka ndani katika nafasi, goga kichwa, kamata mlinda mlango, kichwa kile cha Christopher Haule. Alikaa katika nafasi nzuri mlinda mlango Hamisi Saif. Hamisi Saif amesave. Taimul Makame Mohamed. Haya, maweka ndani Christopher Haule katika nafasi. Haule amecheza mlinda mlango Peter Nsunza. Baraka Mwambule amehamisha upande. Christopher Haule, Cuthbert Mushi, Christopher Haule, Cuthbert Mushi, poteza umiliki. Seif Ibrahim Pogba, Kalegea Wazanga kwa Transit Camp zaidi. Seif Ibrahim Kalegea Wazanga. Haya, huyu anapasua Wazanga, Kalegea mfanikiwa kwenda chukua, weka chini, penalty. Penalty wanaipata kikosi cha Transit Camp. Kalegea Wazanga aliendesha baiskeli vizuri, anachukua, amewekwa chini na mlinzi wa kikosi cha polisi, niwekwa chini kwa ni penalty. Idi Mbaga Momo, nafasi hiyo dhidi ya mlinda mlango Christopher Haule. Idi Mbaga Momo, nafasi hiyo. Idi Mbaga Momo dhidi ya Christopher Nyankanda. Ngoja tuweze kuona nini kitatokea. Idi Mbaga Momo, uzoefu mkubwa, cheza Young Africans, Green Warriors, JKT, African Lion dhidi ya Christopher Nyankanda. Haya, nafasi. Mbaga amecheza mlinda mlango. Kaa vyema kabisa Christopher Nyankanda. Askari wa jeshi la wananchi Tanzania ameshindwa kumfunga askari wa jeshi la polisi Christopher Nyankanda. Huyu hapo ametulia, amechukua penalti kama ya kwake Christopher Nyankanda. Haya, naondoka na boli ndani katika nafasi Faridu Majidu jigonga mwenyewe. Pia adhabu akienda kuchonga Dennis Cuthbert Mushi. Kwa upande wa kikosi hiki cha Polisi Tanzania. Mpira wa adhabu ni mpigaji mzuri sana mipira hii Cuthbert Mushi. Haya, imewekwa ndani katika nafasi ya Luka kichwa, bado Kasimu Hassan. Haya, jaribu mashine. Kaa vizuri mlinda mlango. Kutoka nje Baraka Mwambule. Benigao ingia kuchukua nafasi ya Baraka Mwambule naye yuko amekwenda nje, beki wa kati Ronald Kisoli. Baraka Mwambule manake kwenda kucheza eneo la ulinzi.
Inuliwa ndani. Kwa kichwa Dennis Mushi, nafasi Swedula amecheza mlinda mlango Christopher Nyankanda, cheza Nurdin Gao. Kwa anapiga pasi ya nyuma lakini alikuwa yupo katika nafasi nzuri. Cheza Dennis Mushi. Pogba Idioze. Ondolewa mbali na Nurdin Gao. Kipindi cha pili bado milango ni migumu. Sio Transit Camp wala kikosi cha Polisi Tanzania. Cheza Chalamila. Gonga kichwa Idi Mbaga. Haule Taimul Makame katika nafasi, punguzwa mtu. Haule Christopher amejaribu nafasi. Makame. Haya, nafasi imetengenezwa Pogba. Imeweka vizuri kwake Karigea Wazanga. Cheza vizuri Dennis Cuthbert Mushi. Cheza mbali Nurdin Gao. Meanza hiyo Karigea Wazanga. Amepasua. Weka cross ndani katika nafasi nzuri. Gonga, oh, umecheza mlinda mlango Idi Mbaga Momo. Kona hiyo Sefu Ibrahim ameichonga. Cheza Kisengo. Sefu Ibrahim. Haya, amewekwa ndani katika nafasi tena. Kona nyingi Polisi, lakini kona tatu akicheza kikosi cha Transit Camp. Dennis Cuthbert Mushi akienda kuchonga kona. Michezo kona chini kwa chini. Kisatu. Weka tena. Hebu nafasi Oscar Tarimo. Jaza maji ndani Sefu Ibrahim. Penalty. Aliunawa Baraka Mwambule. Boli kabisa ile iko wazi. Cross nzuri ya Sefu Ibrahim. Kenda kuinawa Baraka Mwambule, hivyo inakuwa ni mkwaju wa pili wanafanikiwa kupata kikosi cha Transit Camp. Ameenda kupewa boli tena yule yule Idi Mbaga Momo aliyekosa mkwaju wa penalty kwenye dakika 45 za kipindi cha kwanza. Amepewa tena mkwaju mwingine Idi Mbaga Momo. Haya, ngoja tuweze kuone nani tena atakuwa mbabe, Christopher Nyankanda ama Idi Mbaga Momo. Idi Mbaga amecheza tena. Cheza ndani katika nafasi, gonga kichwa tena. Kona. Kona ya nne kwa upande kikosi cha Transit Camp. Lakini Ni kona sita kwenye mchezo, akicheza kona mbili. Amechezwa Christopher Haule. Faridu Majidu katika nafasi imechezwa, weka mashine Chagita kupasha misuli. Dennis Cuthbert Mushi fika vizuri, Donald Chalamila Minawa boli beki ya kati Donald Chalamila yuko pa Dennis Mushi Cuthbert kwenda kuchonga boli kuelekea katika lango la kikosi. Haya, Haule cheza mlinda mlango bado yuko juu, kamata vizuri, shuti la kushiba la Christopher Haule. Hadidi Misanga, pasi imekuwa ndefu kwa Kalegea Wazanga. Donald Chalamila amecheza nje, faida kwa Polisi. Kimbia haraka haraka Dennis Cuthbert Mushi jaribu shine ile Haule, lakini imesema ni goal kick. Bakia muda mchache kukamilika dakika 90 za mchezo. Jonis Mwanda shika kadi ya manjano mkononi kwenye benchi la kikosi cha Polisi. Mtu ndo kuzawadiwa kadi ya manjano kule. Mlinda mlango wa akiba kwa upande wa kikosi cha Polisi anaonyesha kadi ya manjano, kadi nyekundu. Kuna tatizo lilitokea kule nje, kadi nyekundu ikionyeshwa mlinda mlango wa akiba kwa upande wa kikosi cha Polisi Rafael Godfrey. Mlinda mlango huyu hapo Rafael Godfrey. Rafael Godfrey hajacheza mchezo, lakini alikuwa benchi na anahusika na mchezo. Ameonyeshwa kadi ya nyekundu, njano ya kwanza, njano ya pili. Mpira wa adhabu kuelekea katika lango la kikosi cha Polisi Tanzania. Huenda ikawa nafasi ya mwisho kwa Transit Camp. Michezo kwenda kwa na faida gani? Meka Donald Chalamila juu juu kule. Fika Kisofa Nyankanda amepotea. Hadidi Misanga. Misanga Hadid. Anza haraka haraka Christopher Haule. Dakika 90 za mchezo zinakamilishwa na Dionis Mwanda.
NBC Championship League 2024-2025.